Naitwa Shedrack Maximilian, mkuu wa kitengo cha taka na usafi wa mazingira manispaa ya Kinondoni. Tuko hapa kata ya Ndugumbi na wananchi wa Ndugumbi kushirikiana kufanya usafi, maadhimisho ya mwisho wa mwezi ya usafi. Na ndugu wananchi wa Kinondoni, tunakumbuka kipindi kilichopita wananchi tulijitokeza sana kufanya usafi na ndio salama yetu, kwa sababu sisi manispaa ya Kinondoni kata zetu 20 siko ukanda wa chini wa bahari. Kwa hiyo maji kutoka milimani, kutoka maeneo mengine yanapitia kwenye eneo letu, kwa sababu tuko eneo la chini. Tusingekuwa tumefanya usafi, madhara yangekuwa makubwa sana kuliko haya wananchi mliowashuhudia. Kufanya usafi ni jukumu na sio hiari, kwanza la kitamaduni, la kidini na malezi yetu, la kila mwananchi ndani ya nyumba yake, nje ya nyumba yake na maeneo yanayomzunguka na maeneo ya jumuiya. Ni jukumu lake la kisheria na la lazima. Sasa kuna wananchi wengi wanafanya usafi, wanashiriki kufanya usafi kwa hiari na tunawashukuru sana. Lakini kuna wengine wakaidi, unakuta duka limefungwa nje, uchafu mwingi, unajiuliza huyu mtu ana watoto nyumbani, ana familia, inakuwaje haya malezi tunaendaje? Sasa nitoe wito kwa wananchi wote kata ya Kinondoni, kata zote. Leo tunazungumzia hapa Ndugumbi. Kuanzia Jumatatu, kamati za mazingira na wataalamu mbalimbali na viongozi mbalimbali wa serikali tutakuwa tunapita nyumba hadi nyumba. Hakikisheni maeneo yenu yote yako masafi. Mifereji ya maji ya mvua ifunguliwe. Kuna mvua za masika, mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa imetangaza wakati wote mvua itaanza kunyesha. Haiwezekani mwananchi mmoja, wananchi wawili watatu, kwa sababu ya uzembe wenu, kwa sababu ya kutojali wenu, msababishe wananchi wengine wapate madhara ya mafuriko au magonjwa ya mlipuko. Haiwezekani. Tutawachukulia hatua. Kwa hiyo tunakuombeni wote mshirikiane, mfanye usafi na wananchi wengine wale wakaidi kwenye jamii zenu, mwakumbushe kufanya usafi katika maeneo yenu. Asante.
Naitwa Tadei Siremaka Masawe, diwani wa kata Ndugumbi. Si kila wiki ya mwisho wa mwezi tunafanya usafi kata yetu. Kama mnavyoona leo tunafanya usafi, tukijua kwamba uchafu si salama kwetu, sio wana Ndugumbi kama tunavyojiamini. Tunaamua kufanya usafi kuhakikisha kwamba kwanza, kwa mfano unaona mitaro kama hii, tunahakikisha wakati tufanye usafi ili mvua inapokuja maji yasijae kwa majumbani kwa watu. Kwa ndio tunaona wananchi wamejitokeza, tufanye usafi, tuhakikishe kata yetu salama. Na hii sisi kuna Jumamosi ya kawaida tunafanya kila mtu nyumbani kwake. La mwisho wa mwezi tunasunguka kote kwa pamoja, tunahakikisha takataka inakuja. Bahati nzuri kama unavyoona kuja gari ya halmashauri saa hizi, sasa takataka tunaondoka. Na tunapata ushauri, tunapata nini? Usaidizi mzuri kutoka halmashauri. Kwa mfano tumeomba gari watuletea na wananchi wamejitokeza, takataka tunaondoka ili tuhakikishe kwamba kata yetu inakuwa salama. Na sisi ni kazi endelevu kwa wakati wote. Asanteni.
Kwa jina naitwa Amina Zuberi Mtemvu, mwenyekiti wa CCM ya kata ya Ndugumbi. Tuko katika zoezi letu la usafi kama ilivyo kawaida, inapofika Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunafanya usafi wa kina, na tuko katika eneo hili la barabara ya Kondoa ambalo ni eneo korofi sana. Mvua zikinyesha kidogo tu basi wananchi wanapata mafuriko. Kwa hiyo tuko hapa ndo tunafanya eneo ambalo tunalizingatia sana katika kipindi hiki cha usafi kwa ajili ya kuzibua mifereji na kutoa takataka. Basi tuwaombe wananchi na serikali yetu itupe ushirikiano katika eneo hili, kwa sababu wananchi tunaathirika sana na mafuriko.
Jina langu Godfrey Mkoba, ni mwananchi wa kata ya Ndugumbi. Tupo katika zoezi la kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwa ajili ya usafi wa mazingira. Tumehamasika, viongozi wetu wametuhamasisha kila mmoja atoke katika maeneo yake na katika maeneo ya jumuishi tuje kufanya usafi wa mazingira. Kwa upande mwingine, mimi ni scout. Scout tunakuwa tayari kila wakati, na kipindi hiki tunaazimisha kumbukizi za uanzilishi wa scout duniani, Lord Baden-Powell, tunaita Founders Days. Kwa hiyo moja ya majukumu ya scout ni kufanya usafi wa mazingira na kuyapenda mazingira. Kwa tunahamasisha wananchi wote kujitokeza kila siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanya usafi wa pamoja, lakini kila siku ya Jumamosi basi tuwe tunajitokeza kufanya mazoea. Usafi ni tabia, kama huna inabidi uwajibike.